Kwa mujibu wa mwanawe marehemu, wazazi wake walikuwa wamezozana na mamake akaenda kuwaita maafisa wa polisi, na walipofika babake Duncan Fungututi alidinda kufungua mlango, ndiposa wakampiga risasi.
Na niko right, siwezi nikafungua, nimesema. Askari wakasema kama utafungua utajionea. Askari watatu wakasonga, askari wawili wakasonga kando, mmoja mweupe hivi akasimama kando. Akasimama kando, kuna mwanya yenye kwenye kwa nini kwa nyumba hivi, akapitisha hapo hiyo bunduki. Sasa baba alikuwa ndani, alikuwa na hiyo mkuki, alikuwa anaongelea tu yani nani karibu na mlango. Sasa huyo polisi venye aliweka hiyo nini hiyo bunduki kwa hiyo mlango, alijua tu kama atampiga mahali, kuna mahali penye anampiga kwa sababu ako karibu na yeye na penye anaongelea ako karibu na yeye. Sasa vile alishuta akashuti akampata kichwa.
Wakazi eneo hilo wametaja kutamaushwa na kisa hicho, wakisema hatua kali za kisheria zinastahili kuchukuliwa dhidi ya askari aliyehusika na pamoja na mkewe marehemu.
Na mwanamke yake naanza kugombana naye, aleo siku hii wanakufa mwanamke yake aliyo tanikani nakufa namna gani? Na wacha watoto ani mimi naenda na watoto yangu, ani wewe nakufa. Sina.
Watoto wanalia kwa nyumba, ni mwenyewe na wasikari wanaenda. Ni wasikari ndio hiyo tu ndiye mwenye kuua mtoto yangu. Si mtu mwingine.
Askari wamekuwa watu wa kudhulumu watu, wanahusika na vitu vidogo vidogo vya pombe, vitu vingine. Lakini kisa kikiwa hivi, ilikuwa ni domestic issue, haingekuwa issue ya polisi. Wanakuja kushika mtu bila P3, bila kitu chochote, lakini ni mambo ya ambapo assistant chief ama liguru ama chief ndio angesuluhisha hii maneno.
Nakatakana tukae wavumilivu, tuangalie position, tusichukulie tu maanani kuangamiza mabwana zetu.
Mwili wa marehemu ulipelekwa katika chumba cha kuhifadhi wafu mjini Bungoma, huku polisi wakianzisha uchunguzi kufuatia kisa hicho. Wanje Sostin, TV47, Bungoma.